Kwa jina naitwa Dr. Mage. Niko hapa hospitali ya wilaya ya Nachingwea. Nafanya kazi katika idara ya magonjwa ya ndani, lakini vile vile nafanya kazi katika idara ya magonjwa ya kuambukizwa. Kwa kipindi sasa tumesikia wizara imetangaza juu ya milipuko ya ugonjwa wa kipindupindu ambayo ni tishio kwa jamii, ingawaje kuna baadhi ya sehemu zimeonekana kesi zimesharipotiwa kwamba tatizo lipo, lakini kwa wilaya yetu ya Nachingwea tatizo bado halijatufikia, ingawaje tahadhari inahitajika, sababu ni ugonjwa ambao tishio na ni ugonjwa ambao una uwezo wa kuwapata rika zote. Kipindupindu ni ugonjwa wa kuharisha na kutapika. Na mara nyingi sana dalili zake huanza kujitokeza kwa muda wa siku 3 hadi siku 7. Mgonjwa anapopata maambukizi anaweza asionyeshe dalili mapema, inategemeana na kinga yake ikoje, lakini baada ya kuingia na kuzaliana kwa wingi, basi ndipo hapo wanapoweza kubadilisha mfumo mzima wa ufanyaji kazi wa mwili, na mwisho wa siku mgonjwa anaanza kupata zile dalili za kipindupindu. Dalili za kipindupindu kubwa zaidi ni kuharisha, kwa mfululizo, na aina ya uharisho inakuwa ni maji ambayo yanakuwa yana rangi kama nyeupe, tunasema kwa Kiswahili safi kama maji ya mchele. Mgonjwa anakuwa anaharisha mfululizo, lakini vile vile inakuwa inafuatiwa na kutapika, anatapika mara kwa mara. Kwa hiyo sasa mgonjwa huyu kwa vyovyote vile, kwa sababu anapoteza maji, tunatarajia ataishiwa maji. Kwa kifupi, lazima awahi haraka katika kituo cha kutoa huduma ya afya. Mara anapochelewa, maana yake ana uwezo wa kupungukiwa maji kwa kiasi kikubwa, na mwisho wa siku anaweza hata kupoteza maisha. Kwa hiyo miongoni mwa dalili za kipindupindu ndio kama hizo, ingawaje wakati mwingine hata homa inaweza ikatokea ikampata mgonjwa, lakini vile vile anaweza pia asionyeshe dalili za homa. Kikubwa zaidi kinachotakiwa kufanyika ni kwamba anapohisi dalili ya aina yoyote awahi haraka katika kituo cha kutolea huduma za afya. Usione kwamba umepata kuharisha mara moja mara mbili basi ukadharau. Lazima tu utilie mkazo na utilie maanani kwamba sasa ninaharisha, ngoja niwahi katika kituo cha huduma za afya, kwa sababu ukizingatia tatizo lipo. Ingawaje kwa wilaya yetu bado hatujapata kesi, lakini hatuwezi kujua, na kila siku watu wanaingia na kutoka ndani ya wilaya. Kikubwa zaidi kinachohitajika pia ni jinsi gani unaweza tukajikinga. Kinga ni bora kuliko tiba. Ni njia gani tunaweza kujikinga basi na kipindupindu? Tunaweza kujikinga kwa kufahamu ni jinsi gani tunaweza kipindupindu kukipata. Tunaweza kupata kipindupindu kwa njia zifuatazo. Mdudu anayesababisha au vimelea vinavyosababisha homa ya kipindupindu, yaani ugonjwa wa kipindupindu, huwa vyenyewe vinapatikana kwenye kinyesi au kwenye matapishi ya mgonjwa mwenye hiyo shida. Kwa hiyo sasa, endapo itatokea mgonjwa anapata choo labda, alafu anaenda kinasambazwa tu sehemu tofauti tofauti, alafu inatokea yule mtu mwingine anakuja labda aidha anashika kwa njia yoyote ile, au anaweza yani kikamfikia kwa namna yoyote, alafu ghafla ikatokea akajisahau akaingiza mdomoni, maana ya kwamba pale wadudu wale wameshawapata na wanapoingia kwenye kinywa chake, maana yake kwa vyovyote vile lazima shida impate. Kwa hiyo sasa tahadhari inayohitajika ni kwamba tufanye kila njia tuhakikishe kwamba tunajenga vyoo vilivyo bora na kuvitumia, lakini vile vile tuhakikishe kabla ya kula chakula lazima tunawe mikono, tuhakikishe mikono yetu ni misafi, ikiwezekana tunawe maji ya moto ndipo tule chakula. Lakini vile vile tunapotoka chooni kujisaidia lazima tunawe mikono, kwa sababu mdudu huyo anapatikana kwenye kinyesi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, hata kama inawezekana ukawa umepata ugonjwa lakini hujapata dozi ya wadudu ya kutosha ikakuwezesha kupata zile dalili, lakini Ni tunatakiwa kuchukua tahadhari kwa kunawa mikono kabla baada ya kutoka chooni, lakini vile vile kikubwa zaidi kinahitajika ni kuchemsha maji. Maji ya kunywa tunayoyatumia katika jamii zetu lazima tuyachemshe ili kuua wale wadudu, kwa sababu wadudu wale hawawezi kustahimili joto la zaidi ya nyuzi 100. Kwa hiyo tunapoyachemsha katika nyuzi 100, maana yake tunakuwa tumesha waua. Tunapoyachemsha tuyahifadhi vizuri sehemu salama, tuyafunike ili nzi wasi uyafikie, kwa sababu adui mkubwa anayesababisha hii shida ni nzi. Nzi yeye ndo huwa anabeba yule mdudu, anamtoa sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa hata katika mikusanyiko yetu mbalimbali, aidha ni mashughuli nini, basi kwa vyovyote vile, kama endapo itatokea kuna nzi wa kutosha, hasa zaidi katika kipindi hichi cha kifuku, ndipo hapo mdudu ana uwezo, nzi ana uwezo wa kubeba wale wadudu kutoka sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo basi nisisitize tu, hata kama tunaweza kufunika vyakula vyetu majumbani, basi tufunike kwa kila njia, tujitahidi hawa nzi tuwateketeze, tuteketeze mazalia yao. Yaani kwa kifupi, usafi ndipo ndio unaohitajika zaidi. Tufunike vyakula, lakini vile vile tufunike maji ya kunywa, na vile vile vyakula tujitahidi tuwe tunavipasha moto, tusiwe chakula kilichokuwa cha baridi, kwa sababu chakula kinapokuwa cha baridi maana yake mdudu pia ana uwezo wa kustawi, mwisho siku kila anaweza akakuletea shida. Lakini vile vile yote katika yote, maji safi na salama ambayo tunayapata kwa kuchemsha, kwa kuyakinga, kuyachuja na kuyachemsha na kuyahifadhi sehemu salama.